Harmonize ni kama tayari ameanza kula mbivu ya yale ambayo amekuwa akiyavumilia siku zote, cause tunafahamu namna ambavyo bro wetu amekuwa akipambana ile juu chini, unajua zile kwamba one day mi najua tutafanikisha jambo langu. So tunaona kama vitu vimeanza kuhappen kwenye maisha yake, kwa sababu hapo mwanzo kuna namna ambavyo Kajala alikuwa amekaza kiukweli. Nafikiri mpaka mafans tukaanza kuhisi inawezekana kabisa Hamo tukampoteza kwenye game kutokana na hiki ambacho amekuwa kikipambania, lakini Kajala amekuwa ni mtu ambaye anaonyesha kutokuwa tayari kabisa kufungua milango ya braza yetu Konde Boy kuweza basi kuenjoy kwenye hiki ambacho amekuwa akitamani siku zote kiweze kukamilika. Nafikiri kwenye stori za Harmonize pamoja na Kajala, we sio mgeni kabisa ukisikia hii story, ni vitu gani ambavyo Harmonize amekuwa akifanya, namna ambavyo amekuwa akipambana, na kwa bahati nzuri pia Harmonize hajataka kuweka siri hivi vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Umeona magari ambayo amekuwa amenunua kwa ajili ya Kajala, lakini Kajala bado akawa kama anakaza hivi. Lakini pia baadaye tumeona akaja kujiongeza braza yetu kwa kutumia mpaka watu wa karibu ambao wanashinda na Kajala kwa ajili ya kuzungumza basi machache na Kajala ili mradi penzi lake liweze kurudi. Even though yeye amewahi kuzungumza kwamba hata kama Kajala hatakuwa tayari penzi liweze kurudi, basi yuko tayari hata urafiki tu ule uweze kurudi. Nafikiri kwenye hii utakuwa unanielewa ni kitu gani ambacho nakimaanisha. Sasa kuna vitu vya tofauti ambavyo vimejitokeza leo, nafikiri usiku wa jana, pale ambapo tumeona Harmonize amepata bahati ya kufunguliwa mlango wa kwanza ambao ulikuwa ni mgumu pia kwenye maisha yake, na hii ni ile block ambayo alikuwa amepigwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Kajala. So ukiona vitu kama hivi vimeanza kutokea, basi jua angalau kuna vitu vimeanza kupungua, kwa sababu mwanzo Kajala alikuwa na hasira sana na Harmonize. Nafikiri alikuwa hataki hata kuona vitu ambazo Harmonize anazifanya. That's why pia aliamua kumblock kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na maana halisi ya kumblock mtu yoyote kupitia ukurasa wako, especially wa Instagram kama ambavyo alifanya Kajala, maana yake halisi ni kwamba hautaki kabisa kuona shughuli yoyote ambayo atakuwa anaifanya mwanaume ambaye anakusumbua. Ukiachana na mwanaume pia inawezekana maybe nikupe mfano halisi tu mzuri. Inawezekana labda leo hii hutaki kuona shughuli yoyote ya Chibu, ya Alikiba ama Harmonize mwenyewe, basi unaamua kumblock kupitia ukurasa wake Instagram. Hii inamaanisha kwamba chochote ambacho atakiposti Harmonize, iwe ni nyimbo, iwe ni magari ambayo alikuwa anaposti kwa ajili ya Kajala, basi yeye Kajala alikuwa hawezi kuona hizo mambo na alikuwa hataki kabisa kumuona Harmonize, hata ile misama yake aliyokuwa anaiandika kupitia ukurasa wake Instagram. Maana yake ni kwamba Harmonize alikuwa anaandika, lakini Kajala alikuwa hawezi kuiona, though alikuwa anaiona kwenye kurasa zingine, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kimeenda viral. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anapata bahati ya kukiona. Kwa hilo tunajua ni kwamba ujumbe ulikuwa unamfikia. Hata stori za bango zenyewe baada ya kuwa limewekwa Kinondoni, nafikiri Kajala alikutana nalo tu huko kwenye akaunti za watu wengine. Hiyo ilikuwa haiwezi kuzuilika kabisa, lakini ameamua kum unblock Harmonize sasa hivi na tayari anaziona shughuli zote ambazo braza kaka anazifanya. Tumeona Hamo ameweza kulike kwenye ukurasa na picha ya bibi yetu hapa Kajala, kwa maana ya kwamba tayari Hamo amefunguliwa mlango wa kwanza. Sasa sijui kama inawezekana Kajala akaweza kukaza mpaka mwisho, kwa sababu moja kati ya story nyingine ambayo tulisikia pia ni kwamba Kajala bwana ni anamkubali pia bro, anamkubali Hamo sana, lakini ugumu ni kwamba akifikiria hizi story, akifikiria namna ambavyo bro alimzunguka, unajua kwa mtoto wake ataficha wapi sura yake, lakini pia story ambazo ziko mtaani tu kwa watu wengine kwamba hivi unawezaje kurudiana na huyu jamaa. Lakini pia tumeona amekuwa akilamba moto. Juzi kati pia nakumbuka aliandika maneno fulani heavy ambayo tunakumbuka yakaonyesha kwamba hana dalili kabisa ya kurudi kwa Hamo, kwa sababu aliandika mwenyewe akisema kuna watu wanatamani kurudi kwenye maisha yako ili waone kama wewe bado ni mjinga. Kwa hiyo utaona kama hii ilikuwa inaonyesha ni kwa namna gani bado yeye yupo kwenye misimamo yake ile, yani hataki kupimwa kama yeye bado ni mjinga yule wa mara ya kwanza. Sasa hivi anaonyesha kwamba akili yake bwana imechange kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo kama Hamo yeye anafikiri bado yeye ni mjinga, yupo kwenye ile njia, so kweli. Lakini tunafurahi kuona njia ya kwanza imefunguka, amekuwa unblocked sasa hivi, kwa hiyo hajablokiwa tena, shughuli zinaendelea freshi. Chochote ambacho atakifanya sasa hivi mama Kajala anakiona.
Andika ya kwako hapo chini kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa baby mama Kajala kumwani block Hamo. Unaweza ukamshauri pia. Unafikiri hii ni mwanzo mzuri wa kumfungulia bro wetu njia na yeye kuachwa huru ili kuendelea kuenjoy na haya maisha, au ameamua kumwunblock tu kuchukulia fair, kwa sababu ni vitu pia vipo kwenye maisha. Kwa hiyo hili sisi tunasubiri. Ni picha nafikiri ambayo ameiposti Kajala hapa ya sawa, ipo kwenye muonekano fulani mzuri, na hapa down utaona kuna like ya Hamo TZA mwenyewe, kwa maana kwamba vitu vimerudi bwana. Kwa hiyo tuendelee kusubiri tuone nini ambacho kitatokea baada ya kuwa ameruhusiwa yeye aweze kuona baadhi ya vitu kutoka kwenye ukurasa wa mama, ambapo ilikuwa ni kilio chake. Pia tunafahamu kwamba angalau basi afunguliwe then aweze kuona vile ambavyo alikuwa anatamani kuviona. Nimezungumza pia kwamba unaweza kuniandikia hapo down na mimi nikapita pia na kwako kwa kile ambacho unakifikiria saa hii juu ya kuruhusiwa kwa ndugu yetu kwenye hili na kuendelea kuupiga mwingi. Inawezekana vitu vikarudi na vibe likawa kama zamani, hata kama anafikiria kwamba akirudi anawaza mwanae ambaye ni kama ndo alikuwa addicted sana kwenye hili jambo au vipi. So tuendelee kusubiri afu tuone ni kitu gani ambacho kita happen very very soon. Yeye anaitwa Konde bwana au vipi? Nafikiri amepambana vya kutosha bro yetu. So tuendelee kumpambania pia. See you next time. Mimi naitwa Samba.